Sisi ni mabingwa watetezi wa Kombe la Mapinduzi na tunaweka wazi kwamba dhamira yetu ipo wazi kwamba tunahitaji kutoa taji hili na inawezekana. Sisi ni mabingwa watetezi wa Kombe la Mapinduzi na tunaweka wazi kwamba dhamira yetu ipo wazi kwamba tunahitaji kulitoa taji hili na inawezekana. Kauli ambayo inaweza ikawa inashtua hivi kwa baadhi ya vilabu ambavyo vinashiriki katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar. Na hiyo ni kauli kutoka ndani ya kikosi cha Yanga au kutoka kwenye benchi la ufundi la klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na namna ambavyo wameweka dhamira ya kuweza kulitoa taji hilo, na wamesema hakuna ambacho kinashindikana. Sasa wakati nikifuatilia taarifa, nimegundua na wengi wanasema kwamba Yanga wanajiamini zaidi kwa msimu huu pia kutokana na consistency, kwa maana ya muendelezo mzuri ambao wameendelea kuwa nao na baadhi ya nyota wengine wapya ambao wamesajiliwa ambao wameonyesha viwango vya juu, mtu kama Fiston Mayele, Khalid Aucho ambao pia wanatajwa kwamba tayari wameshakwisha kuweza kurejea nchini na wamejiunga na kikosi. Kwa hiyo fainali itakuwa ni full nondo kama kawaida, au itakuwa na kikosi kamili ambacho ni kile cha kwanza. Karibu sana, huja subscribe basi unapitwa na uhondo wa taarifa nyingi sana. Nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuwa unapata taarifa hizi popote pale ambapo utakuwa ruhusa kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako pia, ili wote tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Hii ni kazi yangu mimi, nipo tayari. Kwa hiyo hakuna shaka kuhusiana na hilo, nitakupitisha kwenye kila kona, kwenye kila ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Nyota wapya wa timu ya Yanga ambao kwa mujibu wa taarifa ni kwamba wale waliosajiliwa pia kwenye dirisha dogo wanatajwa pia kuweza kuiongezea nguvu sana na pia kuweza kuipa timu hiyo jeuri kiasi cha kuweza kutamka kuwa wana uhakika kuweza kutetea ubingwa wa Kombe la Mapinduzi kama kawaida. Yaani ile kombe la kwao, ndivyo ambavyo ilivyo. Na mabosi wa Yanga pia wanaamini na wana uhakika kwamba nyota hao ndani ya kikosi hicho watawapa ubingwa huo, ukiwajumlisha na wale wachezaji wengine ambao wapo katika kikosi cha kwanza waliokuwa wamesafiri. Na miongoni mwa nyota ambao labda nikukumbusha walisajiliwa na Yanga ni pamoja na Dennis Nkane, alitoka Biashara United, yupo Abdultalibu Msheri, alafu yuko Albakari Salum, Shua Boy, alafu yupo Crispin Ngushi. Au ni baadhi ya nyota ambao wamesajiliwa katika kikosi cha kwanza kwenye dirisha hili la usajili, dirisha dogo. Na Yanga ni mabingwa watetezi tunafahamu, na kwenye Mapinduzi wameendelea kuweza kufanya vizuri mpaka kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali. Na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu ya soka ya Yanga Hassani Bumbuli anasema kuwa wachezaji walionao ni wazuri, na mnukuu hivyo, na jambo ambalo linawapa imani ya kuweza kutoa taji la Mapinduzi. Wanaamini katika kikosi ambacho wapo nacho kwa hivi sasa na kila ambacho pia wachezaji wana kifanya, kwa sababu kuwa na kikosi ni kitu kingine. Unaweza ukawa na kikosi alafu wachezaji wakashindwa kuweza kufikisha kile ambacho timu au benchi la ufundi wanakihitaji. Kwa hiyo ukiwa na timu ina deliver, kwa maana inafikisha kile ambacho wanastahili, alafu timu ni bora, hapo tunasema kwamba mambo yanakuwa yako vizuri zaidi. Lazima uweze kujiamini kwenye kile ambacho unakifanya. Bumbuli namnukuu hapa anasema hivi: sisi ni mabingwa, anasema hivyo, sisi ni mabingwa watetezi wa Kombe la Mapinduzi na tunaweka wazi kwamba dhamira yetu ipo wazi kwamba tunahitaji kulitoa taji hili na inawezekana, hasa ukizingatia kila mchezaji ana uwezo mkubwa na anasema anahitaji kufanya jambo. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kwenye kikosi ambacho tuko nacho. Ukifuatilia kwa namna ambavyo wanacheza na kwa namna ambavyo mbinu za mwalimu zimekuwa zikifanya kazi, ni dhahiri shairi kwamba tutatoa taji hili, hakuna wa kutuzuia. Ni kauli ya mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Hassani Bumbuli, na anasema hivi: uwezo wao wa wachezaji wapya pamoja na wale wengine ambao wapo kwa muda inatosha kusema kwamba nini ambacho tunahitaji kukifanya. Kilichobaki ni swala la kusubiri kuona.
Ndicho ambacho anasema hivyo. Uwezo wao wa wachezaji wapya pamoja na wale wengine ambao wapo kwa muda inatosha kusema kwamba nini ambacho tunahitaji kukifanya. Kilichobaki ni swala la kusubiri na kuona. Hiyo ni kauli ya mkuu idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, anamzungumzia Hassani Bumbuli. Na Yanga watakutana na Azam kwenye mchezo wa nusu fainali ambao utapigwa, mchezo huo ambao utapigwa dhidi yao na Azam. Watu wanasubiria kuweza kuona kitu gani ambacho kitatokea, kitu gani ambacho kitafanyika, na kwa jinsi ambavyo Yanga amepania taji hili kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri zaidi kutoka kwa upande wa kikosi cha Yanga. Na taarifa ni kwamba Fiston Mayele amerejea. Fiston Mayele amerudi pia Shabani Juma, alafu amerudi pia Khalid Aucho, nimeona hizo, alafu pia amerejea pia Yani Kibangala. Wamerejea wale wachezaji wote ambao walikuwa wamesafiri na wengine walikuwa na majukumu ya timu za taifa, tayari wameshakwisha kuweza kurejea kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo kwa hivi sasa mjini, na watajiunga na kikosi ambacho kiko kule Tanzania Zanzibar kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu zaidi. Kwa hiyo timu ambayo inakutana Yanga ijipange kabisa, na Yanga wameshaweka dhamira yao, kitu gani ambacho wanataka kuweza kukifanya. Kuitazama kwa tathmini ya haraka haraka utagundua kwamba Yanga wako very very aggressive kwenye msimu huu. Ukitazama kikosi na namna ambavyo mwalimu anapanga zile mbinu za kuweza kupata matokeo ya ushindi, ukitazama pia namna ambavyo kikosi kinacheza, kuna muunganiko ambao ulikuwa ukizungumzwa kwa kipindi kirefu sana, kama misimu miwili hivi Yanga ilikuwa inatajwa kwamba ni miongoni mwa timu ambayo haina muunganiko. Kwa sasa ni miongoni mwa timu ambayo ni tishio sana kwenye ligi kuu, na vilabu vingi vinaogopa sasa hivi wanapokuwa wanakutana na Yanga. Kwa hiyo kuna maendeleo makubwa au hatua kubwa sana ambayo wameweza kuweza kuipiga kwa msimu huu, na yote hii inawezekana ni kwa sababu ya usajili ambao waliweza kufanya kwenye dirisha kubwa la usajili, kuwaingiza nyota kama Khalid Aucho, mtu kama Fiston Mayele. Hizo ni sajili ambazo zilikuwa zinatajwa kwamba haziwezekani, ila Yanga wakaamua wakaweza kuweza kusajili hao wachezaji. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna matokeo kina Jesus Moloko, unaona kabisa namna ambavyo timu imechangamka. Wewe unaionaje Yanga ya sasa hivi na ukilinganisha na ya msimu uliopita? Kuna kitu ambacho kimeongezeka zaidi au bado ile kile kitu ambacho mnatamani kiwe kikubwa zaidi? Utaandika maoni yako, alafu mimi kazi yangu itakuwa ni kuweza kupitia kile ambacho utakuwa umekiandika na kufanyia kazi, na kukumbusha ili kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati, basi ni rahisi sana, jiunge tu kwa ku subscribe. Ukishana rafiki yako ukamwambia kwamba hapa pia ndio sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa hizi, itakuwa ni vizuri zaidi. Mimi nikutakia wakati mwema, baadaye tena.